Sahwi na nisiani yote ile ile ni kusahau, lakini kuna tofauti. Kuna nisiani na kuna sahwi. Na kabla sijaeleza jambo hili, Sheikh Abubakar leo kanikumbusha mbali. Kuna msikiti siutaji, watu walisema tufanye heshima, tumpe imamu dakika 5 aje atusalishe. Aiye vijana tena, sala ingoji mtu ana mke wake huko, kim sala tutasalisha. Pakakimiwa, kijana mwenye jazba akapita mimbar, Bwana Allahu akbar. Ilikuwa sala ya kimya kimya, siraka 4 ya mchana. Akasahau kwa bahati mbaya tahiyatu ya kwanza kama hivi, inshallah kheri, akaenda juu. Sasa ile tahiyatu ya kwanza ni sunna, sunna muakkada, lakini kusimama ni faradhi, ni nguzo. Ukiwa umesahau na ndio ushasimama, tulia kule kule, ukishuka unaharibu sala. Lakini lazima watu wakumbushe subhanallah. Na ndio Mtume kasema atasbihu lirijali watasfiqu linnisa, tasbihi wanaume wailete, mmoja wao akiwa amesahau, lakini wanawake wasilete. Wanaume akikosea mtu kasahau waseme subhanallah, wanawake wasiseme hiyo, wasije akasema subhanallah, mtu nani wewe wewe maradhi makubwa. Wao wapige tu kofi pa, tushaelewana, tushaelewana. Sallu ala nabi. Tumekaona mbali sana wallahi. Sasa kijana yule akaambia subhanallah, kwa sababu shekhe sasa ni shekhe, ashafuata nguzo, hawezi kuacha nguzo kwa ajili ya sunna. Basi alibaki pale pale, lakini kijana kwa sababu alivamia tu akaanza kuteremka. Sasa ile alipoteremka, na pale lazima kuna makundi mawili. Kundi la kwanza limesimama naye, maana kuna watu imamu akienda tuna wao. Kundi la pili limebaki pale chini. Sasa wale waliobaki chini wakamuita imamu chini, subhanallah, akaanza kuwafuata. Sasa wale waliosimama akasema na sisi tutaenda wapi? Wakamuita juu, subhanallah. Akitaka kwenda juu, wa chini subhanallah, basi haelewi aende wapi, alibaki kama spiringi. Mzee mmoja akaja akamkata kelebu moja, mna fujo msikitini na bado hamjasoma. Yanatokea. Na mtu akisahau akumbushwe, lakini saa nyingine unamkumbusha na hakumbuki naambiwa nini. Asema hadhihi sala, hii sala la yuslih au la tuslih min kalami nnas innaha bitakbiri wa tasbihi wa tahlil. Hii sala haitengenezwi na maneno ya watu, hii ni tasbihi na takbiri. Zamani masahaba asema kunna nukallimuna ahadan akhihi lihajatihi. Masahaba anasema zamani tulikuwa tunaongea mambo yetu ndani ya sala, huku mtume anasalisha maliki yaumiddini yaum Sheikh Abdallah, baadaye usisahau tukitoka hapa ihdina siratal mustaqim. Eh bwana, utanikopesha rafiki yangu. Sio hiyo tukishamaliza kuswali watu washaondoka hivi. Yaani tulikuwa tunanong'ona nong'ona. Ilikuwa raha sana zamani eh. Ilikuwa raha. Ilivyokuja aya waqumu lillahi qanitin, simameni kwa Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, wasema nuhina anil kalam wa umirna anis sukut. Hapo tukawa tumekataza kusema sema, tumeamrishwa kunyamaza, na ukisema sema kwa takbira. Ila jamhuri ulama wanasema inawezekana mtu ndo kasha sujudu, itakiwa labda ndio tahiyatu ya mwisho akae afu ataka Au amesujudu ile kusujudu mara mbili. Sasa yeye kaenda mara moja afu ataka kunyanyuka, ukimwahi pale pale subhanallah, naye anatulia, kichwa hakisachi. Unaweza ukamwambia waqu wasjudu lillah. Ah, kumbe ni siji na wengine akaongeza waqumu lillah, akasimama, akasimama. Sala haina tabu sana. Mtume alikuwa akiwasalimia mpaka watu kwenye sala. Sio hivyo tu, alikuwa anambeba mpaka mjukuu wake afu anasalisha watu. Kitoto kimebeba maliki yaumiddin iyyaka na'budu. Ingekuwa leo wewe wewe. Akirukuu anamweka pembeni, akisujudu, akitaka kunyanyuka. Na wakati mwingine alikuwa anasali Hasan na Hussein, mara nyingine wanakuja anampandia mgongoni, hanyanyuki, anatulia kwanza. Lakini mimi na wewe kinaweza kile kitoto kikatupwa muda huo huo. Tumeambiwa ukimwona mtu anasali afadhali usimame miaka 40 kuliko kumpitia mbele. Sasa imekuja hadithi, anayepita pale mpige, lakini imekuja kwa kilima cha muue. Alhasiri mzuie. Na mtu akikupitia mbele sala haijaharibika, isipokuwa fa inna rahma tuwajihuka, kuna rehma zilikuwa zinakuelekea. Kwa hiyo akikatisha, kuna ile rehma ndio imekata, kwa sababu rehma za Mungu zinamwendea mtu kwa wingi sehemu ya kuswali kuliko popote. Kwa hiyo anakukatia rehma. Kwa hiyo kusimama ni bora. Kwa hiyo mtu azuiwe, apigwe kidogo. We katokea Kariakoo bwana, kuna kijana alikuwa anasali. Unajua kijana gani? Wale wa hivi, Allahu akbar, kwanza anagana ak, alafu bar, bismillah. Bwana mzee ajui, akawa anakatiza mzee mbele, anapita mzee wa watu, kasikia ala, unanipigia nini? Mzee kaenda kuitafuta bakola yake, kaja wewe mzee, ngoja ngoja ngoja, anasema ndo anipige. Akamwambia umepita mbele yake haifai, sasa ndo anipige. Akamwambia basi mmalize, amalize kuswali. Ambia na mimi namsubiri hapa hapa. Kakaa na bakora afu watu wameondoka. Yule bwana ameswali afu ameweka gadi namna. Kwani aliendelea, alipotaka kuruka kakimbia huyo. Kakimbia. Sina hakika. Lakini nilisikia hivyo hivyo msikiti wa Makonde kuna bwana mmoja mashallah anasali sala tano, lakini si imani, kuswali peke yake mtihani. Mtihani. Siku hiyo kaenda kuswali, ala, akakuta swala imeisha. Sasa hapa itakuwaje? Sijui nirudi? Sasa hapana, ngoja nisali tu. Alipofika huku una sadaka jamanini, eh? Na sadaka kazi na dawa. Alipofika pale wanakujaga hapa wao. Sasa anaswali, si unajua misikiti ile watu wengi, kaja kuguswa bega. Ile kuguswa tu, mama yao. Kutizama kwa pembeni, bwana safu kule mpaka kule, afu mijitu ina ndevu. Ambia he he he. Sasa hapa napeleka wapi? Wanakujaga hapa kwanza kituo kidogo. Allahu akbar. Kutizama, ay ay ay. Na Waislamu wanatisha, wako serious. Mahamida. Watu wakanyanyuka. Akasema sasa hapa nawapa ile kubwa ile ya chini. Allahu akbar. Alipofika sijida akasema Mungu, ujuzi wangu umeishia hapa hapa. Akanyanyua shingo yake akachungulia, wamesujudu wote, ambaye imekula kwa kanyata mdogo. Kachukua ebo ebo zake safari. Watu walisujudu siku hiyo, kila mmoja bwana, imamu kafa au imekuwaje? Kuna wale wasiokuwa na subira, atanyanyuka achungulie, na akimkuta imamu yupo atarudi. Aliponyanyuka hamna kitu. Ah, Waislamu mshapigwa changala macho, shaibiwa nyie, kulikoni? Kaondoka.
Basi alienda mpaka nyumbani kwake yule bwana, karuka kitandani, mke wangu yani leo roho nje nje itoke, yani hatari. Nashukuru Mungu. Kwani Waislamu wanadogo. Walipomaliza, yule namjua kwake yule, lazima tumfuate msikiti mzima. Hodi. Nani? Si hapa. Anamuuliza mke wake, nani? Ambia mashemeji, waambie sipo, sipo. Hiyo kesi hiyo. Hiyo kesi. Sasa basi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwasalisha maswahaba sala ya dhuhuri rakaa mbili na akatoa salamu na akaondoka. Sasa walimuona yuko serious, wanamheshimu mpaka wanaogopa kumuuliza. Ila kuna mtu mmoja anaitwa Kharbaku ibn Amr, jina maarufu tunamuita Dhulyadaini. Mwenyezi Mungu alimjalia na mikono mirefu tu. Huyu alikuwa mtu wa utani, ana utani huyu, yani anakutania mpaka unalia. Wallahi ana utani sana Kharbaku. We, siku moja kuna mzee mmoja sahaba kipofu, mkojo umemshika, akisema indi haja uridu alkhuruja ila alkhala, jamani nipelekeni, kaida yangu iko wapi? Yule kijana akashaondoka. Kharbaku akamwambia twende mzee wangu, ndo fadhila zenyewe, twende ukajisaidie. Kamchukua mzee yule, kamzungusha, kamleta hapa kwenye kibla, ambia jisaidie hapo mzee. Mzee hadha masjidi, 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 hadha masjidi. Ah, jamani. Akamwambia umeletwa hapa. Akakimbilia yule yule Kharbaku, kabadilisha sauti. Vijana wa hii Maka bwana, vijana hao tena. Pole mzee wangu, njoo. Akamzungusha pale pale, kumrudisha pale pale, jisaidie hapa. Watu, ya masjidi, masjidi, masjidi mzee. Nani ananifanyia hivi? Akaambiwa Kharbaku bin Amr, twende mzee. Akapelekwa toilet. Akaapa akasema, wallahi siku mkimkamata Kharbaku nitampiga aumie kama nilivyoumia. Yeye hajui mimi ni mzee, hajui. Basi akawa anamtafuta, ni kipofu. Sasa Kharbaku akajua huyu bwana ananitafuta, akamfuata akamwambia, mzee, nasikia unamtafuta Kharbaku bin Amr. Yuko wapi? Yuko wapi? Akamwambia yule pale anasali, twende kakuonesha ukamtie bakora. Bwana akampeleka kwa Khalifa Uthmani. Bwana Sena Uthmani anasali, kasikia twa watu, dharabta amira almu'minina ya akhi, umempiga Uthmani. Oh jamani, jamani. Mwisho akasema, huyu Kharbaku anamweza mtume tu, mimi si mwezi kabisa, mimi si mwezi. Lakini siku moja Abdurrahman bin Auf alimweza Kharbaku. Siku ameenda katika msafara, sasa amiri bado hajafika, njaa zinawauma, yeye ndo kapewa chakula. Bwana lete chakula, masahaba anaumwa njaa. Ambia hapana, mpaka amiri afike. Wewe una nini? Yaani ana utani tu, utani wa kushikana mashati. Lete chakula bwana, mbona usikii? Ambia la la la, mpaka afike mzee. Watu wamekaa nayo njaa kweli kweli, afu hao wanaofika wanatokea Tabata huko du, afu kwa mguu. Basi mmoja akamwambia, utani wako kwa mtume nitakuudhi, nakwambia nitakuudhi. Ambia na uniudhi. Akamwambia asubiri. Kukaa kuna kuja msafara kutoka Syria. Basi mmoja kati ya masahaba akauendea mbio ule msafara, akamwambia jamani, sikilizeni, tunauza mtumwa anachapa kazi ya hatari, lakini ana mdomo. Sasa tukishakuuzieni atasema yeye ni huru, si mtumwa. Msikubali ni mtumwa. Akaambia Amida, mshatuambia huyo ndio tunambeba. Ule msafara ukaja, ambia huyu mtumwa tunamuuza. Twende mtumwa, ana huru, ana min ashabi nabii, mimi niko huru. Ambia hatushaambiwa utasema we, tia kamba huyu. E bwana, wakawa wanamchukua kweli. Mbeleni huko masahaba anakuja na amiri. Haya vipi kuliko niambia tumeuziwa mtumwa, tumeambiwa ana mdomo sana. Ambia leo umewezwa eh? Sasa wanasema Allah alimwambia Mtume, sanuqri'uka fala tansa nisyani, tutakusomesha hutosahau.
Sasa kwa nini alituswalisha rakaa mbili? Wanasema ile ni sahau, alisahaulishwa kwa maksudi ili tusomeshwe, maana haijai kutokea. Ikitokea jambo la upungufu ndani ya sala tunafanyaje? Ndo mlango wa masali ukaja, kwa sababu siku zote Mtume ndo alikuwa imamu na hajawahi kosea, lakini siku hiyo, kwa hiyo pia hakusahau tu ile kikawaida kama mimi na wewe. Haya yote ni masomo, ni rehma, na yamekuja baada ya kutokea tukio hili, nalo la kawaida. Na tukisahau tunasali kitu gani? Sijidatu sahwi. Lakini pia hata kama tungepunguza rakaa, basi baada ya pale sala tumesali rakaa tatu, tunamaliza moja, na kama watu washaondoka, mmoja akakumbuka, basi arudi atuwakilishe. Lakini pia kama kumekuwa kuna shida, bwana, tumeswali tatu, tumeswali nne, wale wengi wapeni, wengi wape. Sambamba na hayo, insha Allahu taala tunashukuru mgeni aliofika leo, lakini pia kusalishwa na sharifu wetu na nyinyi wakazi, tupate angalau 11 au 10 na nusu, tupate 15,000 kwa ajili ya maendeleo ya msikiti wenu, tusemeni inshallah. Basi tunamwomba mtu mmoja azipitie sadaka hizi, tuombe dua kwa pamoja tupate kuondoka. Inshallah mtakuta ujira wenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Toeni sadaka zenu, tieni nia ya vifungo na shida na tabu, lakini kubwa zaidi na baya, usisahau kujitilia nia madeni. Unajua mtihani wa mwisho na mtihani mgumu shekhe ni madeni, na madeni tunayo. Na kwa nini tunakopa? Kwa sababu tunaishi, tuna shida, tuna njaa, tuna dharura. Lakini madeni ni kitu kibaya, kwa sababu madeni yanasababisha uonekane muongo, kwa sababu kila siku unatoa udhuru, na ukimsikia mtu ana shida ni madeni. Madeni shekhe, basi ufikiri hata hayo madeni yanaokupika ni mengi, pengine hata laki haifiki, pengine hata laki haifiki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu inshallah kwa sala kama hii atuondoshee madeni. Lakini pia Waislamu, ni kuhusieni nami kujihusia nafsi yangu, subira katika maisha ni muhimu, mtihani ni kawaida, tusiwe wepesi kukopa kopa. Na kuna kitu kimoja kiuchumi hakikubaliki, kukopa ili uinvest, una riski maisha. Yaani kuna baadhi ya watu hali aliyokuwa nayo anahisi akikopa atakwamuka kama hujapangiwa kutoka. Ngojeni nikwambieni masala ya pesa yalivyo. Kuna swichi Mwenyezi Mungu akiifungua, akikuandikia upate, wala usiogope kuwapa watu na kuzitoa. Shekhe, hata uzitoe vipi haziachi kuja, zinakuja tu. Lakini kama hujaandikiwa bado muda wako, utazizuia wewe. Yani unakalaki Mungu fundi wanasema, yani akazai mpaka kaishe, kakiisha tu inakuja nyingine, si ndio hivyo kabisa? Na kuna mtu anajijua hajawahi kuvuka 300,000, ikija tu lazima majanga. Hivi sasa hana kazi, hakuna mitihani yoyote, akipata kibarua tu ule mshahara kabla hujatoka ashaunyunyua wote wote, unaisha, bado hujaandikiwa. Sasa siku ya kuandikiwa, kwanza uandikiwe na Mungu barua, anakupa tu. Sasa kupitia jambo hili isifikie stage, shekhe wangu, hujawahi ku experience japo milioni 10, hujawahi ku experience katika maisha yako, ukadanganywa. Shekhe, kuna fursa, kakope milioni 5, sijui wapi, benki ya Kiislamu, umekwisha. Kwa sababu kuna watu wenzio kila siku anaingiza hiyo milioni 10 na haendelei. Sasa wewe kwa sababu hujaipata unaona kama ni hela ya maana sana. Au mtu anauza nyumba yake ya maana milioni 40. Kama huna kesi ya kukupeleka mahakamani, hiyo ni hela ya kula shekhe. Yaani ninavyokuambia, humu humu msikitini usiende mbali. Kuna watu wana milioni 70, kuna mwingine ana milioni 100, mwingine ana milioni 200, na maisha yake ya kawaida. Ukiwa na milioni 200 wala huwezi kupata nyumba ya maana hata Ilala. Hiyo milioni 200 Banda lile bovu ili ununue uvunje Ilala bado upati. Yaani unanunua banda bovu milioni 300. Umeona kitu hicho? Kwa hiyo usidanganyike eti ukakope milioni 50, utafanyia nini shekhe? Unaenda kuingia madeni, una riski maisha. At least uwe ume experience jambo. Kuna kazi na hii kazi nilikuwa nikitumwa, umeipata ile channel. Yani unapata bandika bandua, upotezi, unajua cha kufanya. Lakini wewe ndo kwanza kabisa unapata vipesa benki, saa nyingine umekopa kwa riba, unaanza kuuliza sasa, ninunue daladala, ninunue bodaboda? Wewe ununue bodaboda? Kuna mwenzio ana bodaboda 10 na pressure juu na sukari. Hizo daladala, kuna mzee mmoja anayeisha yake moja ilipopata ajali naye chali hapo hapo ya mkopo hiyo. Kwa hiyo usiriski maisha milioni 10, nakwambia tena kwa usawa wetu, milioni 10 mpaka milioni 50 bado haijakutoa, hiyo ni hela ya kula. Kwa hiyo msikope, kweni na subira. Na mtu yoyote anayefanikiwa haanzi juu shekhe, anaanza na 200 kupata mahesabu ya kuizalisha. Kwa mfano mimi katika masala ya biashara, mara nyingi sana kila mtu akiniletea tenda, yani kama inaanza maalfu malaki mamilioni, hiyo na cancel. Unaweza ukatumia busara, unafanya biashara ya milioni 50 afu unategemea kuingiza laki kwa siku, unafanya nini? Unauona mwezi mdogo, itazalika lini hii pesa? Unanunua taksi milioni 30, sijui milioni 15 mathalan, afu hesabu ya siku Uber sijui ni 25,000, 30,000. Sheikh, inahitajika miaka mingapi mpaka hiki chombo kirudi? Hapo akijagongwa, akijapata ajali, hiyo pesa umepoteza, umepoteza kabisa. Kwa kuna watu wanamiliki magari, maisha yao ni ya kawaida. Kuna mtu mmoja alikuwepo hapo zamani markazi, akataka kuniuzia nyumba. Nyumba hiyo nilikuwa nakaa mimi milioni 45, kodi kwa siku 6,000, sawa na kama 200,000 kwa mwezi. Shekhe, nakuuzia hii upige hela kwanza. Nikamwambia wewe hizo hela hutaki kupiga. Yaani tuulizane tu. Nilivyopiga mahesabu shekhe, ile nyumba ile 200,000 ili na mimi niipate mpaka itakaporudi si chini ya miaka 40, bado niko hai tu. Kwa ajili ya watoto baadaye watatafuta zao, watatafuta zao. Hatuwekezi kwa sampuli hii. Kwa hiyo majumba pia ya kupangisha ili upate fadhila, utengeneze fremu au una kiwanja chako unajenga, sio unanunua nyumba milioni 60 eti itarudi, mpaka unakufa hairudi na pesa pyu. Wafikiri kwenye nyumba basi ndo ile, yaani nyumba faida ya kwanza ni kumiliki. Wafikiri hata kuna pesa sana hapo kwa gude hapo, kuna mzee ana nyumba 6, baskeli ya kutembelea hana. Wale wapangaji wanakula vizuri kuliko yeye. Kwa hiyo msingie kwenye mikopo tena mpaka unaenda kwenye riba, utapata mtihani. Kwa hiyo subira, tuvumilie. Tunajua kipindi kigumu kinachanganya, lakini tufanye subira. Huku tunafanya subira, tunaanza kufanya kazi, lakini kazi tunazozifanya, wanasema hasa mtoto wa kiume usikubali kwa siku ikatokea dharura usingize hata shilingi 100. Isiwe una degree ya uchumi, una masters yako sijui ya kitu gani, mwaka mzima unazunguka na karatasi, sijapata ajira. Wanasema lala, badilisha upepo, we mtoto wa kiume, uza hata matunda kwenye mkokoteni. Usiwe tu unajua sometime nimesoma chuo kikuu, utakiwa uoe, sipati kazi, basi tafuta kazi yoyote, pata kazi yoyote. Wanasema hizi ni katika protocol za kiuchumi, lakini pia wanasema miongoni mwa protocol za uchumi usichague kazi, si lazima ile uliosomea kabisa. Unamkuta mtu amesomea umeme TANESCO, alafu ghafla anapelekwa kwenye uinjinia wa magari, anakataa. Ah, mimi mambo hayo bwana. Wanasema unaenda kuongeza kitu kipya.
Dunia hii ya leo, ili usipate tabu, itakiwa uwe na jambo zaidi ya moja. Hebu niangalie, muangalie Osman Michael. Asili yangu mabwana, mimi fundi wiring mpaka sasa, wiring ya magari, tengeneza magari we. Baadaye kijiwe kikaota nyasi, fundi gereji akawa anachezesha kung fu kiwalani nzima. Ilikuwa ukienda pale Bombom pana Master Osman Michael, sijui ile namba washaifuta. Ilikuwa mazoezi na watu wanapenda mazoezi. Kuna kipindi nilikuwa nakula kupitia mazoezi, kwa sababu nalo hilo jambo. Lakini tumeenda hapo Temeke na mtu mmoja anafundisha English slang is grammar is. Kuna kipindi mambo yalikata, tukawa tunasomesha lugha, lakini baadaye mambo yakawa asubuhi, nikawa naendesha maroli Sheikh, mimi dereva malori na mpaka maalama ya kupinduka pinduka, roli ile misemi gia 8 gia 16, hakuna mchezo. Lakini baadaye mambo sio, nikawa natengeneza maboti yale meli makubwa, kudesign engine, kudesign nini ile inaitwa friji, jinsi inavyoenda meli, jinsi inavyokunja kona inakuwaje, breki yake inakujaje. Lakini baadaye kama mashine za viwandani, majenereta manini. Hivi sasa mkamata majini, au sio? Wewe ukija tu unapigwa rukia, unakaa sawa. Local medicine medications. Tukawa tumesomea kwa baadhi ya madokta hizi tiba za asili. Mji wa Dar es Salaam ndo unataka hivi, isiwe tu ndo chuo umeganda hapo hapo, hasa mtoto wa kiume. Hapana, yani itakiwa uwe gia namba 1 ikubali, unaingiza gia namba 2, mwisho vyote vile vikadunda. Nikawa na magenge yangu hapo mengi ya nyanya ya nini, biashara kibao, maduka maduka, unafanya biashara. Mimi nimeenda Singida huko Sheikh, nikanunua wanyama kule, naleta daa nauza. Nilikuwa na mabodaboda Temeke wapi, ndio hivyo hivyo kuhangaika. Adui uvivu. Sasa ukiwa mtu wa dini, wewe dua yako tu, piga Yasini yako, nenda katawakali. Ila ambacho nilifaulu maisha yote Shekhe, sijui benki inaokopesha, sijawahi hata, na nilishawahi kukutana na matajiri wengi. Mimi miaka 10 niko hapo markazi, tena nikawa khatibu imamu, wanakuja masonara, hata siku moja sikuwahi kumwomba tajiri na sijawahi kukopa hata ule mtaji. Nilikuwa naogopa sana, nitarudishaje? Sijakopa maisha. Basi niliishi bila ya pressure, kwa sababu deni lina hatari kubwa. Sisahau mtu mmoja ni hafidhi wa Qur'ani, alikuwa anadai shilingi 100, kanifuata saa 6 za usiku nyumbani, shilingi 100, nipe hela yangu. Alafu nilikuwa sinayo, nikajua utani bwana, hebu acha, mimi nina shida nayo, nipe hela ya shilingi 100. Nikasema kweli shughuli. Kwa hiyo tusikope, tutoe sadaka, tumombe Allah, tufanye kazi kwa bidii sana, na tusiache kazi mpaka tupate kazi zingine, lakini pia tusidharau kazi. Udhalili ndio utukufu. Kazi yako kama inakucholesha, unaona kazi ya kidhalili, hiyo ina heshima kuliko kuomba, kuliko kuishi kwa madeni. Utapata sukari mapema, utashindwa kuifurahia dini. Ukiona watu wakisema dini kama hivi, unawaza mbali mbali, washaibaiba hao tayari, washashiba, ndo wanasema dini. Sasa kwa nini na wewe usiibe? Wao wameiba wapi? Wewe umeshindwa kuiba? Kujitahidi tu, kujitahidi. Na ukiwa una pesa Sheikh, saa nyingine hata dini huifurahii, unaona kama Allah hayupo. Maanake imani zetu sisi tukipatwa na mitihani zinashuka, zinashuka. Lakini mzigo ukiwa umenona, yani ukimwona tu sheshe, vipi leo dawa ipo msikitini, tukae tusikilize sikilize bwana, tusikilize sikilize tu. Na hata shehe nawe ukiwa na mzigo kidogo kuna heshima, au mnasemaje? Kuna mhadhiri mmoja na mhifadhi, maana mnamjua, Anaambia shehe, niombee Mungu kuanzia leo nifanye mawaidha tu nisichangishe. Nikamwambia kwa nini? Nimeenda msikitini hapo Mwanza Ilala, nikakutana na muumini, mashallah shehe, ala, leo utakuwepo msikitini? Nikamwambia naam. Utachangisha kama kawaida yako? Asema basi pale pale nikasema nakuja kuswali tusitoi mawaidha. Asema nikavunjika moyo, nikavunjika moyo. Mwenyezi Mungu atufungulie inshallah. Waliotoa wote Mungu awape badali. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.